Msikilizaji, ni saa 1 majira ya jioni saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye habari za Rongo University Radio. Kumbuka kufuatilia matangazo yetu kupitia 87.9 ukiwa maeneo ya Migori, Kisii na Homa Bay, na pia kupitia Zeno Radio app at Rongo University. Mimi ni Twalib Lukungu, na kabla tujasonga mbele, wacha tupate vidokezo. Wanawake wa Kitere washauriwa kutochagua kazi, bora tu ni kazi isiyo haramu. Familia moja kutoka Bomachoge Chache hatimaye imepokea mwili wa mpendwa wao uliokuwa umekwama nchini Dubai. Taifa ni kwamba shirika la afya duniani WHO latangaza Ebola kuwa gonjwa hatari nchini DRC. Naam, karibu. Katika eneo la Kitere, kaunti ya Migori, wanawake wameendelea kufanya kazi za uchimbaji migodi ili kujikimu kimaisha. Mmoja wao akiwa ni Beatrice Akinyi ambaye anafanya katika sekta hiyo ya madini ili kupata kipato cha kusaidia familia yake. Akinyi amesema hupata kati ya shilingi 500 hadi 1,000 kwa siku, ingawa kazi hiyo ina changamoto kama ukosefu wa madini ya kutosha na matatizo ya afya. Amewahimiza wanawake wengine kutokuwa na hofu ya kufanya kazi zinazochukuliwa kuwa za wanaume mradi zinatoa kipato halali.
Jina ni Beatrice Akinyi. Nilianza asubuhi saa 1. Nikiamka hivi kuenda kutafuta, naenda nitafute vile watoto nisomeshe watoto na vile ninaweza kujisaidiana kwa nyumba. Ni kuchagua na kupasua na kupeleka kwa mashini nisiage. Chenye nimepata hiyo ndio itanisaidia. Kwa vile sisi ni watu wa mkono, sio watu wa kutoka kwa simu. Unaweza pata hata kitu kama 1,000 hivi, hata kama 5,000. Kuanzia 500 kuelekea kama 1,500 hivi. Challenges iko. Leo unaweza pata kitu kama lofu, kesho upate kama 700 hivi. Hivyo hivyo. Unaweza toka hata bure bila. Mwenye anachimba shina huwezi kaa na mwenye ako huku nyuma. Hapa.
Tukiachana na hayo ni kwamba chuo kikuu cha Rongo wakishirikiana na Flo ambayo ni taasisi ya utafiti kuhusiana na maswala ya kilimo, leo hii wameandaa mafunzo kwa wakulima katika kaunti ya Migori wakiwa na lengo la kubadilishana mawazo na kujenga ushirikiano. Alison Bay Palmer ambaye ni mwenyekiti wa UNESCO ameelezea kuwa kwa kina hatua hiyo ya kuwahusisha wakulima, akitaja nchi tofauti zilizowakilishwa katika hafla hiyo.
Migori County. We have researchers here from India, from Sri Lanka, from Brazil, and from Mexico, as well as Canada. And the work that you're doing here is really inspiring us to go in even better directions. And we're so excited to be here to share knowledge, to collaborate, and to build a better food future for everybody.
Na familia ya marehemu Fraser Ongachi Ontiri kutoka Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii, hatimaye imepokea mwili wa mpendwa wao Uliowasili nchini kutoka Dubai baada ya kukaa katika chumba cha kuhifadhi maiti kwa muda wa miezi 4. Mwili huo uliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, huku familia, marafiki na wakazi wakielezea huzuni pamoja na afueni baada ya juhudi za muda mrefu za kuusafirisha nyumbani kufanikiwa. Kulingana na wanafamilia, changamoto za kifedha zilichelewesha mchakato wa kurejesha mwili huo kutoka Dubai kabla ya Msamaria mwema kujitokeza kusaidia familia hiyo.
Kutoka kwa wanajamii ama kutoka kwa kijiji tukaenda kwa self help groups, ndiposa tukatoa pesa kidogo, tukachangia kidogo kuendeleza mazishi, lakini ingawa hiyo haikuwa hata nusu ya ile pesa ambayo ilikuwa inahitajika. Ndiposa kijana wetu Sydney akaingilia hapo.
Na shukuru Mungu ambariki, aendelee, tuendelee na mazishi ya mwanangu Frasa. Tutamzika Wednesday.
Na mimi mwenyewe nikaambia watu, Daudi alikuwa mtoto mdogo sana kwa nyumba ya Yese. Kwa vile Daudi alikuwa mdogo, yeye akasikia uchungu kwa sababu ya watu wao vile walikuwa wanasumbuka. Na kwa sababu hiyo huyu mheshimiwa kijana wetu Sydney na yeye alisikia vile tumeng'ang'ana, tumeenda kwa mjumbe, tumeenda kwa governor, tumeenda kwa MCA, tumeshindwa, akasema hebu na mimi nijaribu.
Tukisonga mbele ni kwamba bodi ya kupambana na ukeketaji nchini imezindua programu mpya ya uhamasishaji katika kaunti ya Isiolo katika juhudi za kuimarisha vita dhidi ya ukeketaji wa wasichana. Bodi hiyo imesema kuwa kiwango cha ukeketaji katika kaunti hiyo bado kipo juu kwa asilimia 66, hali inayotia wasiwasi miongoni mwa wadau wa haki za watoto na wanawake. Kupitia kampeni hiyo, viongozi wa jamii, mashirika ya kijamii pamoja na maafisa wa serikali wanatarajiwa kuelimisha wananchi kuhusu madhara ya ukeketaji na umuhimu wa kulinda haki za wasichana. Maafisa wa bodi hiyo wameonya kuwa mila potofu na shinikizo la kijamii wanaendelea kuchangia kuendelezwa kwa ukeketaji licha ya sheria kali dhidi ya kitendo hicho.
So we need to customize the policies and programs to fight FGM, and that's why we have this committee in place. So today we had the privilege of meeting and strategizing on how we are going to reduce FGM in Isiolo County. And we are very hopeful that partners and the stakeholders are in this together with the board, so that the community is involved in the fight against FGM. This is happening actually in all the hotspot counties. Last week we were in Tana River. The week
Say, mimi ni champion. I'm a survivor myself and I'm championing FGM. Two of my siblings wasichana, 13-year-old and 9-year-old, hawajakeketwa. I can say as a champion, this is my achievement throughout the championing this anti-FGM campaign. So tukitake responsibility sisi wenyewe tukatae we start with our own family, with our neighbors. By the end of maybe our next year statistic ikikuja, we will reduce from that 66% at least even to 40%.
Sisi kama viongozi wa dini tumeweza kuzungumzia katika misikiti, wenzetu wameweza kuzungumzia katika makanisa, na hii mikakati itaendelea mpaka tuhakikishe ya kwamba tumevunja uti wa mgongo wa FGM. Na nashukuru sana FGM board ambaye imeweza kuja hapa kama mfadhili, pia inatusukuma, na tukiendelea hivi na nguvu hii tutaweza kushinda hii ukeketaji ya wasichana ambayo ni dhulma.
Naam, tukielekea kwenye siasa ni kwamba aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametuma onyo kali kwa viongozi wanaodai kuwa watajaza kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Matiang'i amehoji kauli hizo akisema, nukuu, utajaza kura ukiwa wapi, mwisho wa nukuu, akisema kwamba amesisitiza kuwa uchaguzi unapaswa kuwa huru, wa haki na kuheshimu sauti ya mwananchi. Kauli hiyo imezua mijadala mikali mitandaoni huku baadhi ya wananchi Wakizidi kutoa kauli tofauti tofauti. Hii hapa sauti ya Matiang'i.
Jua hey, isipotosha tutajaza. Utajaza wapi? Yeah. Unatoa wapi ya kujaza? Na saa hiyo sisi tuko wapi ukifanya hiyo? Hakuna, msisikize, ambia watu wetu. Let me tell you, my brothers and sisters, tutakutana wakati hakuna hizi makamera hizi na hizi vitu. Tuongee, tujipange vile tunapanganga kazi. Si mnajua kupanga kazi? Vile tunapanganga kazi. In 2015, 2016, kila mtu alikuwa ananiambia, "Oh, unajua huwezi simamisha wizi wa mtihani Kenya hii, unajua hii ni kitu kila mtu, it's a 2.5 billion industry, the cartels are there." I said tukutane. Tuonane, tukutane. Tuone vile utaiba. Utaibia hiyo tuko wapi sio ukiiba.
Tukisalia ndani ya siasa ni kwamba waziri mwenye mamlaka ya juu Musalia Mudavadi ametetea mswada wa fedha huku akiwashutumu viongozi wa upinzani kwa kuwapotosha Wakenya kuhusu yaliyomo kwenye mswada huo. Akizungumza akiwa kaunti ya Murang'a, Mudavadi alisema madai dhidi ya mswada huo ni ya uongo na ya kuchochea kisiasa.
Wanadanganya vijana wetu, wanaenda kwa streets, wengine wanapigwa risasi, wengine wanaumia, na wewe unadanganya ati kwa finance bill there is a taxation on land, and it is here, it is published, and there is nothing like that. Tukumbuke vile Kibaki alikuwa akisema bure kabisa. Because that is retrogressive. We can't go there. Let us not go backwards kwa mambo kama yale. Let us move together, let us work. Let us unite the country.
Naam, tukiachana hao katika rubaa za kimataifa ni kwamba shirika la afya duniani WHO limetangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa dharura ya afya ya umma inayohitaji ushirikiano wa kimataifa. Mlipuko huo unasababishwa na virusi vya Bundibugyo na umeathiri jimbo la Ituri kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Serikali ya Kongo ilitangaza rasmi mlipuko huo tarehe 15 Mei mwaka huu ukiwa ni mlipuko wa 17 wa Ebola nchini humo tangu virusi hivyo vilivyogunduliwa mwaka wa 1976. WHO imesema hali hiyo inazidi kuwa ngumu kutokana na changamoto za kiusalama, watu kuhama mara kwa mara, kuvuka mipaka kwa shughuli za kibiashara na uchimbaji madini, pamoja na uwepo wa wakimbizi wengi katika eneo hilo. Mashirika ya afya duniani sasa yanahimizwa kushirikiana kwa karibu kudhibiti maambukizi na kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo katika mataifa jirani. Naam, huo ndo mwisho wa habari ndani ya RUC Radio 87.9. Umekuwa ukisomewa nami Twalibu Lukungu. Tukutane tena inshallah.